Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name.
Proverb 20 and verse number 7. Andiko inasema hivi: mwenye haki aendaye katika unyoofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Amen. Siku ya leo nataka tuzungumzie hayo maneno, na najua ya kwamba maisha yetu itaweza kubarikiwa, na najua Mungu wetu ako na mawazo mazuri kabisa juu ya maisha yetu na anatutakia mambo makubwa, kwa maana hakuna wakati Mungu anatakanga kuleti watu wake down. Amen. Mungu siku zote anataka tuishi a holy life, a very better life, kwa sababu yeye ni Baba. Praise the name of the Lord. Yeye ni Baba. Hallelujah. Yeye ni baba yetu. Hebu tusome tena kidogo katika kitabu cha Psalms 115 and verse number 13. Maneno ambayo nataka tuzungumzie leo, nataka kuzungumza habari ya utendaji wa haki. Kwa maana wenye haki, Biblia inasemanga ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Na kama kuna mtu ambaye Mungu anakuanga anategemea hapa duniani, sio watu wote, but ni huyu mtu ambaye ameamua kuwa mwenye haki. Haleluya. Hebu soma Psalms 115 verse number 13. Inasemaje? He will bless them that fear the Lord, both small and great. Ati atawabariki wale watu wanaomuogopa Bwana, wadogo kwa wakubwa. And verse number 14, Bwana naye awaongeze ninyi na watoto wenu. Praise the name of the Lord. Hiyo ni Psalms 115, Zaburi 115 mstari wa 13 na wa 14. Na maandiko ambayo umesikia nimeyataja katika hali ya utendaji wa haki, ningependa kukuambia ya kwamba hata kama unaona ulimwengu kumejaa watu wa kila aina, kuna mtu mmoja Mungu huaga anatafuta sana, ambaye ni mtu ambaye anaitangwa mwenye haki. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye anaitangwa mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu ambaye kitu cha kwanza anaogopa Mungu aliyemuumba. Mwenye haki ni mtu ambaye hatakangi kukosea Mungu aliyemuumba hata kama anapata faida gani. Mwenye haki ni mtu ambaye ako juu ya wale ambaye wameokoka. Kunajua kuna kuokoka na kuna hiyo standard nyingine ya kuwa mtu ambaye ni sasa umeingiana na kingdom kabisa. Unajua hata mtu anapoolewa hajuagi sana ndoa ni nini huko ndani. Bwana asifiwe. Unakuta tuseme kama ni msichana ameolewa, maybe hajawahi nyonyesha mtoto, hajawahi beba mtoto, unakuta ndio anaanza kufuga. Hata unaweza kuta msichana maybe amepata mtoto, hata hakajui kubeba mtoto vizuri, maana ndio ameingia kwa nini katika hiyo shughuli. Ama ukute anaambiwa apikie sijui watu 10, na kwa maana amekuwa mama, unakuta hata saa ingine ugali haifanyi nini, haiivi, kwa maana hajafanya nini, hajazoea. Mtu anapookoka hajuangi sana sana ni nini iko katika wokovu vizuri. Hata kuna watu tunaokokanga, unafikiria vile unadanganyanga ndivyo utaendelea. Amen. Kuna watu ambao wameokoka, unaokoka, unafikiria vile ulikuwa unaletewa simu ya wizi, unanunua, unauziwa 500, unadhania ndivyo utafanya nini? Utaendelea. Unadhania vile ulikuwa unakosewa na mtu unamtusi, unasikia ndivyo utaendelea, kwa maana haujui wokovu huko ndani ni kibarua gani iko. Unajua tunaambiango wakuja kuokolewa ni bure. Ya kuokolewa ni bure. Amen.
But kingdom ya Mungu ama ufalme wa Mungu kuna cost tunafanya nini? Tunalipa. Na hii cost ni ya kuachana na yale mambo yote tulikuwa tunafanya nini? Tunafanya. Kuna mahali Biblia inasemanga kwenye Wakolosai 3 sura ya kwanza inasemanga ya kwamba kwa maana tumefufuliwa pamoja na Kristo na tuwe viumbe vipya na tuanze kufikiria mambo ya wapi? Mambo ya juu, mambo ya mbinguni. Haleluya. Na ndio unakuta ya kwamba ndio ninakwambia kuna step hii ya kuokoka, kukaribia Yesu akuokoe na akutakaze. Na kuna step namba 2 ambayo unasikia neno la Mungu, unaanza kufanya vile neno linataka, ndiposa unajikuta umeingia kiwango ya kuwa mwenye haki.
Amen.
Na ndivyo unasikia proverb hiyo tumesoma 20 verse number 7 inasema mwenye haki aendaye kwa njia za unyoofu, hata akiondoka watoto wake Mungu anaendelea na kuwabariki. Kwa nini? Kwa maana alipanda misingi yake yote na watoto wake katika njia za haki. Zaburi 37:25 David alisema nilikuwa kijana, sasa nimezeeka, sijaona mwenye haki ama uzao wake, praise the name of the Lord, ama watoto wake wakiombaomba, ama watoto wake wakipotelea hivyo bure. Leo ninataka kukuambia utamani kuwa mwenye haki.
Amen.
Amen. Ninajua zote tumeokoka. Nataka sasa utoke kiwango ya kuokoka, uingie hiyo standard ingine ya kuwa mwenye haki. Maana mwenye haki, utakuwa mwenye haki baada ya kusikia the word of God.
Amen.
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 Baada ya kusikia the word of God. Neno la Mungu ndio linatusafishanga. Unaonaga wakati unapoingia katika bathroom unaoga, unatokaga huko na harufu nzuri. Amen. Hebu nenda wakati unaingia bathroom, hata unasikiaga maybe unanuka jasho, umeshinda ukifanya kazi, unasikiaga uchofu. Na baada ya kuoga unasikiaga sasa kuna hata mwili unasikia umefanya nini? Baada ya kuoga unasikianga mwili sasa hauna ule uchofu. Amen. Hata unasikia sasa hata uko very fresh. Amen. Naye neno la Mungu, kama unataka utoe harufu mzuri mbele za Mungu, kubali usafishwe na neno la Bwana. Sabuni na maji inatuoshanga jasho ya mwili, but neno la Mungu linatuoshanga uchafu wa roho.
Amen.
Na ukitaka kuwa mwenye haki, praise the name of the Lord, ni lazima ukubali neno, either ni nzuri ama ni gumu. Proverbs 20 verse number 7, ati mtu aendaye katika njia za unyoofu ama za haki. Hiyo neno ndio nataka ushike. Ndio Mungu anasema atabariki watoto wake baada yake. Kwa hivyo kuna kazi ya kufanya ndio uwe mwenye haki. Kuwa mwenye haki katika maisha yako. Amen. Na mwenye haki nimekuambia ni nani? Ni mtu anaonanga dhambi anatoroka. Joseph alikuwa mwenye haki. Aliona dhambi akafanya nini? Torokea dhambi uwe mwenye haki. Usikutwe na jambo useme niliteleza kidogo. Hauwezi kuhesabiwa kama mwenye haki kama unatelezanga ovyo ovyo. Praise the name of the Lord. Lazima udecide kuwa mwenye haki kama Joseph, unatorokea nini? Dhambi. Akina Danieli walikuwa wenye haki, wanawekewa chakula ya mfalme, wanasema tukule mtama. Mwenye haki ni mtu anasemanga hii Bible ninauziwa 200 na mtu maybe ameokota na mlango wa nje, anasema dukani kwa njia safi ni ngiri, anasema afadhali nitoe hiyo ngiri nikanunue kitu genuine. Mwenye haki hahesabu hasara.
Amen.
Mwenye haki hachotangwi na tupesa ya kuisha. Mwenye haki hakuangi na mambo ya kufurahisha watu. Mwenye haki ombi lake ni kufurahisha Mungu peke yake. Na ndio ninakuomba in the mighty name of Jesus, kama unataka mtembee pamoja na nani? Na Mungu, kubali kuwa mwenye haki.
Amen.
Amen. Kwanza kama umemaliza wokovu miezi 3, 4, 5, 6, unastahili sasa uanze kuingia kiwango cha mwenye haki. Usisemage ati niliokoka juzi. Kama umeokoka miezi 6, 7, 8 katika wokovu, wewe si wa juzi. Haleluya. Wewe ni mtu unastahili kuanza kujua vile mambo inastahili kukaa.
Uanze kufanya nini? Mambo ya haki, ili uanze kubarikiwa. Amen. Ili uanze kuinuliwa na Mungu. Katika utajiri, kuna watu wengi ambao tunatafuta utajiri kwa njia ambazo sio za haki. Kuna watu hata wana biashara, unakuta mtu ameenda. Kuna watu wanatafutaga, wengine wanasemaga ni vitu za biashara. Hata mwingine unamwambia siwachane na hii mambo ya waganga, anakwambia yangu hata haikuangi na ubaya, yangu ni ya nini? Ni ya biashara. Kuna watu ambayo wako na mautajiri ambayo si ya haki. Na ndio unasikia Mungu wetu anatuambia hapa ati mwenye haki aendaye kwa njia za unyoofu nitambariki, hata nitabariki uzao wake hata yeye akiondoka. Kama nikuulize saa hii, kama hautafuti utajiri wako kwa njia ya haki, hata ukufe tuseme kesho, amen, nikuulize, hautafutagi utajiri wako kwa njia ya haki, ukufe next week, umeachia watoto nini? Na ndio kunakuta kuna watu ambao wanakufanga, amen. Unakuta watoto wako wote wanakuwa kama wazimu, kwa sababu utajiri wako haukuwa unautafuta na nini? Na njia za haki. Kuna wengine hata wazazi wanakufanga, watoto wanachukua mapanga. Jaribu, jaribu, na ni brother yake anafanya nini? Maana maybe zile baraka, praise the name of the Lord, hawakuitafuta kwa njia ya haki. Ukisoma First Kings 21, kuna mfalme anaitwa Ahab na Jezebel bibi yake. Waliona shamba ya kijana alikuwa anaitwa Nabothi. Wakamwambia tupe hii shamba. Kijana akamwambia hii niliinherit kwa wazazi na hii shamba sitafanya nini? Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Je, Ahabu akakasirika akaenda kwake. Bibi kuangalia mzee vile amekuja na attitude mbaya. Mama akauliza mzee ni nini? Akamwambia nimeitisha Nabothi ile shamba, alikuwa jirani, kijana yatima kwanza. Haleluya. Jezebel akauliza mzee ni nini umekasirika? Akamwambia huyu kijana wetu jirani nimemuitisha shamba, amefanya nini? Amekataa. Mama akaambia mzee aje, amuka ukule na ukunywe, shamba nitajua vile nitafanya nini, nitaipata. Imagine Jezebel alipanga kijana akauawa the next day, na akachukua nini? Shamba. Akaambia mzee shamba ndiyo hii. Naye Mungu kwa maana alikasirika, aliyetuma Elijah akamwambia enda uambie Ahab vile wamefanya. Haleluya. Damu ya kijana imefanya nini? Imemwagika, hata yao hivyo ndivyo tu itafanya nini? Itarambwa na umbwa. Amen. Kwa maana Mungu ni mtetezi wa wale ambaye hawana nguvu. Usitamani kutafuta utajiri ambao si wa haki. Usitamani hata kuenenda kwa nyumba yako ukule kitu na ni pesa ya mtu ulifanya nini? Uliimba. Ni mtu maybe ni customer alisahau na change ukakataa kumuitia. Praise the name of the Lord. Ndiposa hata ukiondoka watoto wako wafanye nini? Wabarikiwe. Ninakwambia leo hii kuna watoto wanateseka na ni vile wazazi wao walikuwa. Amen. Kuna watoto wengi leo wanateseka na maybe ni kwa sababu ya vile baba yao alifanya nini? Alifanya. Kuna watu unakuta hata maybe unakuta ni watoto, ni vijana, tuseme mzee fulani, unakuta maybe brother yako alifanya nini? Aliaga. Kuna hii tu cases unasikiaga kwa familia ati baba yetu mdogo alikufa. Kuna unasikia brother za huyo mzee alikufa, wananyang'anya watoto nini? Shamba, ati maana baba yao amefanya nini? Najua hiyo ni kama kujiweka kidole kwa ujiumbe. Mtoto wa yatima umunyang'anye, na Mungu anasemaga yeye ndiye baba wa mayatima. Amen. Hata kama kwenu kuna tabia kama hizo, kama baba yenu ananyang'anya kasini zako ambaye baba yao ama anti yenu alifanya nini? Aliaga. Kama kuna tutabia unaona baba yako anafanya, kuwanyang'anya kaploti, kuwanyang'anya shamba, enda uongee na baba yako na usione wewe ni mdogo. Enda umwambie baba, hii jambo si. Unajua ni nyinyi mtajua vita, kwa maana Mungu atawapiga pamoja na hao baba zenu wananyang'anya vitu. Amen.
Maana kama kuna kitu Mungu anachukia, Mungu anachukia watu wanafanyanga mambo isiyo ya haki. Amen. Na hii tabia ziko, hii mambo iko. Haleluya. Unakuta hata mtu ananunua shamba ama unakuta maybe unauzanga maploti. Unajua kuna mtu anauzanga ploti ya mtu mmoja mara sita. Niaje customer, niko na kaploti iko hapa Ruiru na inataka 1 point. Hata tulikuwa tunaiuza 1.7, ni wewe nimeona nifanye nini? Nikatie. Na mtu akisikia hivyo na ako na pesa anafanya haraka haraka afanye nini? Anapeana deposit ya 500K, anasema hata hiyo ingine tunaweza enda benki Monday ni kufanya nini? Kukaa hapo na hapo mtu anafanya nini? Kuna watu wamejitajirisha na maploti za wenyewe. Bwana asifiwe. Hakuna blessing utazipata kama kuna mtu ulinyang'anya kitu. Amen. Tamani utajiri wote. Sturu iko kwa nyumba yako, wacha iwe ya haki. Blanketi unayojifunikia, wacha iwe ya haki. Kijiko unakulia, haleluya, wacha iwe ya haki. Kiatu iko kwa mguu yako. Kusiwe ulinunua ukabakisha shilingi 200, yule alikuwa anakuuzia amekudai mpaka amechoka. Maybe kuna mtu uko hapo uko na kitu haukulipa na ndio umevaa. Msalimia mwenzako umuulize kama amelipa deni ya hii vitu zote uko nazo. Muulize kama ako na deni. Amen. Hata Bible kuna watu wanalipa ununuanga Bible. Unakuta ulilipa 200. Mtu sasa unamwambia si uchukue na umetumia, anaenda kuuzia nani? Lipa deni zote. Zaburi 37:21 inasemaje? Mtu ambaye si mwenye haki anachukuaga vitu za wenyewe na hafanyangi nini? Na halipagi. Hiyo ni Zaburi 37:21. Haleluya. Na ndivyo wakati Yohana alikuwa anabatiza watu kwenye kitabu cha Mathayo, askari walikuja. Walimuulizaje? Tutafanya nini ndio tufanye nini? Tulithi ufalme wa mbinguni. Yohana aliambia askari aje. Aliwaambia msimstaki mtu bure. Alafu akawaambia na mtosheleshwe na nini? Na mishahara yenu. Kwa maana Mungu hapendi mtu ambaye anaweka tumbo lake kitu ambacho si cha haki. Ati unalalia kitanda kizuri na kuna watu uligonga gonga hapa na pale. Amen. Afadhali ulalie kofi, amen, ukigojea neema ya Mungu ifanye nini? Ishuke. Serikali ya City Council nayo ikakuja pole pole ikauliza Yohana, tutafanya nini tuingie katika ufalme? Unajua katika kingdom ya Mungu hakuna kirauni. Sisi sote ni raia. Askari wakakuja wa City Council wakauliza Yohana, tufanye nini tuone uzima wa milele? Amen. Wakaambiwaje? Na nyinyi mkienda kutoza ushuru, mtosha ile kiwango mmefanya nini? Umeambiwa. Na msimnyang'anye mtu kitu. Haleluya. Msimnyang'anye mtu kitu. Kwa maana Mungu hapendi mtu ambaye tuseme anakula vitu ambazo si za haki. Ndio unaonaga katika kuna masetekazo wanavanga makoti tumeandikwaje na hapo nyuma? Corruption is evil. Amen. Kwa maana haipendeki. Hata wewe kama haulipagi kajo, wewe si mwenye haki. Ni lazima tutende nini? Mambo ambayo ni ya haki ili tubarikiwe. Kula vitu za haki, kunywanga vitu za haki. Ukiangalia kuna wakati juzi juzi nilikuwa serikali ilikuwa wakubwa wanaambiwaje mtu atangaze nini? Utajiri wake. Kwa nini? Maana kuna mwingine maybe anasikika akona vitu na mshahara ikiangaliwa inaona hii haistahili hii huyu mtu awe na hii utajiri yote. Amen. Kuwa mtu ambaye ni mwenye haki mpaka urudi kaburini. Hata watoto wale unazaa, praise the name of God. Unajua kuna watoto wengi leo hii wanateseka maana hawakuzaliwa kwa njia. Wewe ulizaliwa kwa njia ya haki. Unajijuaka. Ukisoma Judges number 11, kuna kijana mmoja anaitwa Jephthah.
Jeftha, amen. Biblia inasema mama yake alikuwa kahaba. Jeftha alizaliwa akatupwa. Mama maybe alikuwa laini za Koinange ama za kule anaendaka, akaona mimi huyu mtoto nikizaa atanivuka wapi? Akatupa mtoto akafanya nini? Akaenda. Kwa maana amezaliwa kwa njia ya usherati. Mama ambaye amezaa katika njia ya usherati hata hakuwagi na haja na huyo mtoto. Hata wengine unakuta kuna watoto wanazaliwa, Mungu atusaidie. Unakuta mama amebeba mimba, maybe hakuwa anapanga ama kutayarisha ama kupanga kuzaa, imekuja kibahati. Unakuta kuna watu wanalaani mtoto hata akiwa na miezi moja. Hii mimba hata sijui ni ya nini, nilifanya nini? Haya, mwezi wa pili. Hii mimi hata naweza itoa. Hata yule ambaye alinibebesha nilimpigia simu akaiginoa akakata nini? Sasa ni ya nini, ninafanya nini? Unajua ni nini analaani? Ni huyu mtoto. Mwezi wa tatu, haki ya Mungu nitaizaa kweli? Kwanza huyo ni nani sasa? Mimi hata hiyo siku mambo sikuwa nimefanya nini? Nimepanga. Ana maybe anaenda anasikia neno ama anasikia kauugu, anasukuma mwezi wa 4. Ai. Sasa mimi ndio nitalea huu peke yangu. Tulizaa na yeye. Nilimwambia kumeharibika, akaniambia hata hajasikia guruneti mahali imelia. Hiyo mwanaume anaweza kukuenjoy sana. Unajua kuliharibika siku ile. Wapi na sijasikia mahali, sababu ni kama wametulia. Ama ana shida huyu ananiambiaje? Amen. Kumbe anaambua kuliharibika, alipata nini? Mimba. Acha mzee aguziwe nini nini nini. Anakondoa macho kwa simu na hata hao. Umeshai kuona watu wanaongea kwa simu bali bali, unaona anakondoa macho na hawaonani na huyo mtu. Mimi nini ya nani? Mimi nini ya nani? Uko na hii mzuri. Mama akisikia hivyo anasema hii taka ifikishe miezi, anasukumana. Kuna wengine anaingoa, ndio mnakutanga kuna tutoto tunaokotwa na makarata. Ama wengine wa baada ya kumaliza kupata mtoto anafanya kama mama ya nani? Ya Jeftha, anaizaa alafu anafanya nini? Kwa sababu hakuwa ameipata kwa njia ya haki. Mtoto yule wako ulipata kwa njia ya haki, unaweza fikiria kutupa kweli? Tamani kila kitu chako kiwe cha haki. Hata yule mke uko na yeye, wanaume, Bwana asifiwe. Amen. Ni lazima maisha ile, kama unataka ubarikiwe hata baada yako, lazima hata mke yule uko na yeye awe wa haki. Amen. Si mnajua Kenya ama nchi vile kuna mambo mengi, kuna vituko, kuna tusharakazi, ndoa zimejaa vita. Amen. Kwa maana mzee ati sijui kuna mwingine. Haleluya. Lazima kama wewe ni mzee, omba Mungu kuwa na mke ambaye ni wa haki. Hata mkitembea na yeye barabarani hakuna maswali watu wanaweza fanya nini? Wanaweza uliza. Amen. Kama mnaenda kukunywa kachai mahali, hakuna macho itakuwa inawafanya hivi. Amen. Watakuwa wanasema ni lazima atembee, ni mke wake. Lakini si hawa ambayo mnafurasiana. Tu message kwa wapi? Tukutane mahali fulani. Nimepitia hii na wewe upitie gani? Gani? Anakwambia si ukuje tupitie hii, hapana. Kuna watu hapo sitaki wafanye nini? Wanione. Lazima mzee uwe na mke wa haki. Huyo mke ambaye si wa haki, tafadhali. Na ndio unaona Samson aling'olewa nini? Macho, maana alichukuana na mke ambaye si wa haki, Delila. Mungu alikuwa amemwambia Wafilisti achana na wao. David alichukua mke wa nani? Wa Uria, akaua, wakazaa. Baada ya kuzaa mtoto akagojeka. David akakimbia kufast, kufunga.
Baba, nimekuja mbele zako, sikuli siku 4, sikuli siku 7. Mungu si fasting inambadilishanga. Mungu anataka utakatifu. Amen. Ndio kuna watu wamezoea dhambi dhambi, alafu wanasema sikuli leo mpaka Monday nifanye nini? Nitubu. Mungu si kutubu anapenda, hata sio fasting anapenda sana. Amen. Hata zira babu shekiri bolina masika anapenda, anataka watu ambao ni watakatifu. Kuwa na mume wa haki, hata kama wewe ni mama. Praise the name of the Lord. Kila mtu ukuwe na mume, kuwa na mke wa haki. Kama wewe ni sister, kuwa na mume wa haki. Amen. Mume unaweza hata hauna nini, uoga. Amen. Unamwambia tunataka tukasalimia wazazi kesho. Hata ukitokea mama anajua ama baba anajua msichana wangu anakuaga na mume, hata walikuwa hapa juzi ama jana. Haleluya. Lakini si hao na huko huko. Amen. Anakuja sijui saa ngapi ya usiku, maana hata hatakagi aonekane area hiyo. Ni wanted sijui na nani. Yo, kuna wazee wanaingiaka kwa mtu nyumba saa ngapi? Wewe jipange ukuje saa 5 hivi, nitaharakisha watoto wafanye homework, walale mapema. Hata sio saa 5, utaona tu nikikufurashia. Nasikia saa 5 ya usiku kuja anafungua pole pole. Ema dear. Mzee naye anaenda kusema hawajafanya nini? Hawajalala. Ndugu hawajalala. Semeni hawajalala. Unajua kuna vitu kwa ulimwengu wa shida. Hajafanya nini? Ai, mzee kina anashikwa wapi? Kono pole pole. Na hapo bedroom. Na mama anakuja. We, kama hamjalala, mtashinda mkicheza, nitawakuta huko niwachape. Nasikia kamoja kana, mamu ni nani huyo ameingia kubafu hii niki? Mamu nimesikia sijui ni nini ama ni stima, nimesikia mgurumo. Asubuhi mapema kamzee saa 10 kama shetani. Kanaenda akipagusha macho, hata kanaenda kuogea kwa choo ya kanjo. Awe, kwa sababu si wa haki. Hiyo dawa itabarikiwa kweli? Amen. Ni lazima mambo yote unayoyafanya kama unataka kuona nani? Mungu akibaki kila kitu ukiwa nacho, uwe ni mtu wa haki.
Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my